Na sasa tuangazie masuala ya elimu ambapo wanafunzi wa gredi ya 10 wanapoendelea kujiunga na shule za sekondari ya juu nchini, ni dhahiri kuwa wanafunzi wengi werevu kutoka familia maskini katika maeneo ya Butula na Nambale, kaunti ya Busia, huenda wakapata changamoto nyingi katika kuendeleza masomo yao. Baadhi ya wanafunzi hao ambao wengi walipata alama za juu wamekiri kulemewa na mzigo wa kupata karo. Baadhi yao wameitaka serikali na wahisani wengine kuingilia kati ili kuwasaidia kuwafikia ndoto yao ya kielimu.
Mamangu amekuwa anang'ang'ana, analima, saa zingine hata namuonea huruma, lakini sasa hakuna kitu naweza nikafanya. Na kutoka kwa utoto wangu sijaifikiria ati kuna siku naweza nikaacha kusoma ama kuna siku naweza nikakosa kupelekwa shule.
Kila kuchao mtoto ananisimamia akiniuliza, mama, ninaenda shule ama siendi? Umenifanyiako nini? Ninashindwa la kujibu mtoto kwa sababu mimi peke yangu siwezi.
Pesa bado hakuna, na nakuuliza pesa itapatikana lini ili niende shule, ama unipeleke tu alafu utakuwa unatafuta. Sasa nitakuwa natafuta, nitatoa wapi? Bajeti peke yake siwezi.
Wazazi wangu hawawezi kunipeleka huko. Sasa nilimwambia ajaribu kuangalia hata kama si national basi anipeleke extra county. Lakini bado anasema hizo bado imeshindikana, ndo bado anaendelea kuzunguka kuangalia vile kutakuwa, lakini watoto nao wameanza kwenda shule.
Rais Ruto, mahali ulipo, tafadhali punguzia wazazi mzigo wa kulipa karo ili elimu iwe ya bure. Kuna pesa nyingi Kenya na pesa ya kutosha.
Kwanza hapo mahali pa vitabu za grade 10. Kitabu moja cheapest 900, sijui 1000, sijui what. Vitabu ilikuanga chini ya 400, 300 hapo 250. Mbona vitabu imekuwa bei ghali? Ukinunua tu vitabu 10 ni kama school fees ya day school ya whole year.